Ulikuwa unanibuyia mkate ya nini?
Na sasa wakati ule Mungu alibadilisha mawe mkate una nilisikia na nikasikia na nikasikia.
Wapi? Asante.
Bakunzi ba Choice Africa 150, nk'uko bisanzwe iteka muri kumwe n'umusore wanyu Theolyan ubagereraho aho ari hose, ibyo yabemereye byose agomba kubibagezaho uko umwaka ugenda ukura. Leo tumetembelea kikundi ya Choice Comedy. Kikundi ya Choice Comedy akaba ari abasore n'inkumi wenyewe wanaonekana ni wale wenyewe wa Nairobi. Wa kwanza tukawa tutaka kumuuliza majina yake ni
Mi jina yangu ni Warrior Jackson Jack B.
Wario Jackson Jack B.
Yeah.
Wa pili ni
Mimi naitwa Rom Lam, London Access Memory.
Romulam. Wa tatu ni mwanadada ni
Naitwa Smoke Bosnizer.
Smokes.
Smoke Bosnizer.
Wa nne ni turi kumwe na mwenyewe ni
Ya, mi naitwa King Zola NY Nyambyose, nk'abandi hano Nairobi, nshaka kubagezaho ibintu nk'ibyo bya comedy ya.
Comedy Choice. Comedy Choice wa mwisho tukawa tuko pamoja na musore mwenyewe
Majina yangu naitwa Panya.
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 Choice Comedy wako na majina tofauti. Panya mwenyewe musore
Panya inataka kuwa mwaje? Hiyo jina nilipenda sana, sikosangi njia. Mali yote tu navuruga tu ni panya.
Panya.
Napita.
Choice Comedy Panya.
Panya.
Aya, tumetembelea Choice Comedy Group. Choice Comedy Group inaonekana mwenyewe ni Rome. Rome, mlianzaje kufikiria mambo na Choice Comedy?
Ilikuwa naweza sema ni kama story ambaye ikukuwa inajulikana, lakini ilibidi ijulikane kwa sababu hata kukutana kwenyewe Rwanda, wa Kenya, na tukaweza kukutana ambaye tukiwa na kipawa kimoja katika story tu.
Kipawa kimoja kada ni nini mlifanya ama mliona mkishikana na Wakenya wa Rwanda, wa Kenya, wa Rwanda, wa Kenya itawafikisha mahali mupo sahi?
Kawaida kama tunaweza sema kitu kama East African Community ya umoja, yani kwa mfano saa tukifanya hiyo umoja Mkenya, Mrwanda, itakuwa vizuri sana kabisa na itamake
Umoja wa East African Community ndiyo iliwatumia mfanye kikundi inaitwa Choice Comedy.
kabisa.
Choice Comedy inaonekana ni kikundi kubwa, ndiyo ya kwanza East Africa kushikanisha nchi mbili na watu tofauti.
Kwanza wakati nilikutana na huyu jamaa kwanza, mara ya kwanza ilikuwa tunachukua lift mahali fulani, na kumbe hiyo gari ilikuwa imebeba wenda wazimu wakatoroka. Sasa sisi kuchukuliwa tupewe lift, tulipelekwa huko hospitali tukatibiwa uwazimu, tulipatiwa vimutungi zimekatwa chini ati watupime waone kama tumepona. Sasa sisi kuenda huko kuchota maji, maji na mwagika chini, oh, tukajua kumbe walikuwa wanatupima wale watu.
Wanawapima wale watu.
Ndio nilijuana sasa na panya.
Amesahau. Alikuwa na mkate kwa mfuko. Unajua kubeba mkate kwa mfuko. Sasa mkate kwa mfuko hiyo siku maji silimwangika juu hakuna na kitu alikuwa anataka kubebea hiyo mkate.
Sababu nitoboe, lakini ilikuwa ni hivyo. Ile mkate ilikuwa ni super loaf, huwa inatengenezwa na Wakenya hapa hivyo.
Sasa unachota maji ya kukula na mkate na wewe mwenyewe kwa nyumba, tunafika kwa nyumba hakuna maji. Ulikuwa unanibuyia mkate ya nini?
Na sasa wakati ule Mungu alibadilisha mawe mkate, unafikiria kulikuwa na chai?
Hiyo mkate ilikuwa na watu wangapi? Si ngo wengi ni uongo.
Walikuwa watu wengi, lakini ilibidi
Ulisoma kitabu ya wapi? Uliona wapi? Ulisikia wapi?
nilisikia na nikasikia na nikasikia.
Asante.
Hii ndio tunasema Choice Comedy yenyewe. Hawapiani muda, wanasema story yenyewe, story inafika kila mahali. Tukiendelea na safari, dada wetu, ulipatana aje na wao wa vijana mkaamua kufanya Choice Comedy?
Naam. Tulipatana nao tukishirikiana. So tukaamua tulikuwa tunashirikiana tu hapo.
Yani kushirikiana ni kivipi? Ile kushirikiana na wa vijana na wanadada ni ile tu ya kupita kushirikiana. Hapo tunaelewa ni ukweli.
Mpata
Ikiwa hivyo kweli, kusema kweli, kuna mahali fulani tulikuwa tunakaa, saa ile kuhama pale, tukahamia kwa plot nyingine, tukakuta huyu dema kwa hapo, akatupokea kama wageni, akatuonyesha mahali haja kubwa iko nini. Sasa kwa ile harakati ya hiyo ikabidi sasa tukakuwa marafiki, na mpaka wa leo tuko na yeye kwa kikundi ya Africa Comedy.
yetu Chase Africa.
Choice Comedy
Yeah.
Kabisa kabisa.
wenyewe ndio wako hapa studioni za Choice Africa 250. Ukifika Choice Africa 250 usisahau kufinya subscribe na uweke kale ka kitu kwa kuonesha tukiweka video inakufikia mara moja. Usisahau kufanya share na kusupport Choice Comedy. Mtu akiamua kusupport Choice Comedy, hii kikundi inaitwa Choice Comedy, atawakuta wapi?
Sisi tunaishi place ambayo inaitwa Kasarani. Tunaishi mahali kunaitwa Mwiki. Ukifika kule Mwiki, tukifika hapo tu huwa sisi ni star, lakini ukiuliza yeyote tu hapo Choice Comedy wako wapi, wako wapi,
Tatupata tu.
Yeah.
wanataka waniwashie hata kwa birthday ya mtoto yangu, nataka waniwashie kwa harusi yangu, nataka waniwashie, yani everything, kila kitu. Sisi tuko inadi
Tuko hapo.
Choice Comedy inafanya kila kitu, birthday, harusi, bar, mnafurahisha kila mahali, mpaka chachi, mpaka kwa
kila mahali kabisa kabisa kabisa, mpaka church. Kwanza sisi huwa ni Wakristo.
ni Wakristo.
Kwanza huyu jamaa alikuwa anaimba kwa kwaya.
Pastor. Pastor Panya.
Panya mwenyewe ulikuwa unaimba kwa kwaya gani?
Pastor Panya.
Mwaka gani?
Nilikuwa naimba. Unaona hii kanisa juzi wamejenga, ni mimi nilikuwa pasta mkubwa.
Kanisa ni mingi, kanisa inaitwa jina gani?
Kanisa ni mingi. Naona hapa Kasarani ukiteremka kidogo, kanisa walikuwa wanajenga hiyo kanisa jina nimeisahau juu walikuwa wananipigia simu kila siku, Pastor Panya, tunakutaka kuja utuombee watu, lazima waokoke.
Kuteremuka kila mahali unateremuka. Bishop Panya, unasahau jina ya kanisa, niwe kiongozi wa kanisa.
Juu kanisa nendanga kanisa zozote, mimi sina kanisa moja. Kanisa ni kanisa, inaitwa naenda kuombea watu, kuomba ni kuomba, kanisa sitambui kanisa.
Zote ni zako. Kanisa zote ni za Panya.
Wananiita tu wanasema tu Panya, tunataka hii leo, wako watu viwete wamekosa pesa ya kulipa rent. Nawaambia tu mtulie tu, Mungu iko. Unajua Mungu iko? Mungu iko kabisa.
Yeah.
Tukielekea kufika mwisho, kikundi inaitwa Choice Comedy. Kila mmoja kuna mahali anatoka mahali tofauti. Tukisema Panya, ulitokea wapi? Sehemu yako ya Rwanda, tuseme wale wa Rwanda wenzako wanakuona, nasema Panya anatoka hapa, Panya ni mtu wa hapa, tunamjua mwenyewe Panya. Ni nani anaweza sema na kujua uko Rwanda?
Mara ya kwanza nilitoka huko kwetu, nilikuwa naishi mahali naitwa Ngaa, California, Rwanda, Nyamirambo. Sasa kutoka hiyo California ngenda hiyo video kwa wazazi. Alafu kutoka kwa wazazi hapo hizo siku hizo ndio niliingia shule ya pasta. Kufika Kenya tu ngaona tu wako watu wengi wanataka kuombea. Niliingia kanisa ya kwanza. Ikanishangaa ikasema niko na nguvu gani?
Yaani unataka kusema ile mara yako mahali ulitokea Rwanda ni Nyamirambo. Nyamirambo Tarinyota.
Alafu uzuri tu Mungu alinishikilia. Mungu alinishikilia vizuri sana.
Okay, tukifikia kwa mtaalamu mwingine, ukifika Rwanda unakaa wapi?
Yeah.
Umetokea sehemu gani?
Yeah. Mi natoka Rwamala, Biryogo.
Nyamirambo. Hapo ni ndio natokanga Rwanda, lakini saa hapa naishi Kasarani Mwiki, na hii channel yetu Choice Africa nataka sasa ifike mahali kama wanaume na wanadada wanajiamini. Sasa hiyo channel yetu ifike mahali sawa.
Wakunzi wa Choice Africa 150, hawa wa vijana ukiwauliza wote ni Nyamirambo. Nyamirambo ni kwenyewe.
Yeah.
Mwanadada wetu, unatokea sehemu gani?
Yeah. Toto la Kisii hapa, mimi natoka kaunti ya Nyamira.
Kaunti ya Nyamira kwenyewe, kwake na Matiangi mnajuana, mkali kama Matiangi mwenyewe.
Yeah. Exactly. Naam. Sana.
Mi nyumbani kwetu na kwanga Rwamagana Homeboys ambaye kuzaliwa Gaenjeri.
Rwamagana Homeboys Gaengeri, Rwamagana huko kwa wale watu wa wale unanyanyua mahali.
Homeboys. Ware ware. Ware ware. Ware ware.
Ukifika hapa
Haya. Mimi nga Jack B. Ha, kutoka California Jos.
watu wa Nyamirambo, California, Biryogo, Tarinyota, Kadafi,
Haya haya.
Mirongine,
Nyamirambo Market, Matimba, kwao Panya, King Zola,
Matimba, Watio, Bayaka.
California
wote ndio wanatoka.
Haya.
Asanteni sana. Tukifikia mwisho wa kuongea kwa hii kikundi, mnatagia nini kutokea hapa mkifanya hii comedy? Ni nini mnatagia?
Natarajia tu yani tukae mastaa.
Mkae master.
Apart from yeah, East Africa peke yake, mpaka kule nje the whole world tukae mastaa, maanake tunajiamini sana.
Mnataka kupita akina wale wa wingi wote.
Makomedian wote hawa kina Eric Omondi pia tuwafikie kicheo.
Ni nyinyi mnaongoza yani.
Si tuko na uwezo.
Yani tuna uwezo, tunajiamini wenyewe.
Tuko na uwezo, tunajiamini.
Mnajiamini.
Naam.
Ile kitu tu tunaomba mashabiki wa channel yetu, tunawaomba wafinye like, wa like kwa sababu bila wao sisi hatuwezi. Ndio maana tunataka tufanye ushirikiano pamoja na wao, na bado mambo itakuwa fiti. Hata si lazima ti sisi kama macomedian
By choice.
wanatujuanga kama wale watu wanakuwa na vituko, watu wa vituko, tunakuletea vituko mpaka kwa kule kwako kwa nyumba.
Na Mungu anatujua tuko mapasta.
Tunaelekea mwisho. Ongea, ambia mashabiki wako from Nyamirambo, Nairobi, Uganda, Tanzania, wenyewe mnashika akina Diamond, mmesema mnawashinda. Unaambia nini mashabiki wako?
Nawaombea Mungu wajaribu tu, wafanye tu kazi, wataendelea, sisi kuangusha chini. Alafu ni ngapasta watu waelewe Mungu ni nini. Kazi yote tunafanya utapata. True.
King Zola, ambia kitu ya mwisho wa mafanizi wako.
Ya mafans wangu kama Choice Comedians, sami naweza waambia si ni kikundi tumejiunda yani, na tumekuja kaa tuko na nguvu, ha? Tujakuja mchezo, si tumekuja kaa tumejiamini. Saa kwa hivyo si tutakuja tuwape mambo yoyote ya.
Kisema mnajiamini, hamtaki wengine wakuje.
Tunaweza wakaribisha wenye wanaweza, tunaweza wakaribisha ndio chano sasa, chano inuke ya.
Welcome.
Tukifikia mwanadada wetu, mashabiki wako kutoka Nyamira, Kisumu, Kisii, Town, Mombasa, unaambia nini?
Mashabiki wangu mi naweza waambia mtu mwendelee tu kutusupport, na wale ambao wana kipawa cha mchezo wa kuigiza pia tunawakaribisha sana, tunawataka wengi sana. Naam.
Bosi mwenyewe, mashabiki wako kutoka Rwamagana, Kigali, Gahengeri, Kamonyi, Muhanga, unawaambia nini mpaka hapa Nairobi, unawaambia nini?
Gahenjeri kabisa. Huko tuende mpaka Ngoma, Kayonza. Sasa mimi ile kitu naambia, mimi nasema tumekuja hapa hivi na tumekuja kwa ajili yao. Ajili yao nasema ajili ya mashabiki. Sasa mimi Nasema shukrani kwa mashabiki wetu na muendelee kutupatia nguvu. Yaani tukiona mmefanya hivi, hata kama ni mchezaji kwa uwanja anapiga chenga mbili tatu anaweka bao. Sawa sawa.
Ambia mashabiki wenu maneno ya mwisho.
Ya. Nk'abasore batoya turi kumwe hano ngaha, nababwira, nabashishikariza kuduteza imbere, yani nk'abantu nyine bari iyo ngiyo nyine nko mu Rwanda, hari nk'abantu tuba twaranakuranye n'aho ngaho California, hari abasore bajya tuya tuvuga bati ariko mugeze ko twari tubazi mumeze neza, ubundi bimeze gute, ibintu byanyu mubigereje hehe? Aha ngaha ni ho twibereye noneho ubu ngubu.
Niho twibereye.
Yeah.
Choice Africa 250, usisahau kufanya subscribe, usisahau kufinya like, comment kwa wingi ukiwa Kigali, Nairobi, Kisumu, Mombasa, Kampala, Dodoma.
Tanzania.
Asanteni sana.